Bana ni aje, hii ni Cawabe Media, the place ambayo unapata mambo mengi ambayo yanahusiana na burudani, sports na vitu kama hivyo hapo. Leo niko Sinza Palestina, nimekuja kupiga story hapa na mwanangu masuala mazima ambayo yanahusiana na burudani, anaitwa Rasco Sembo. Bana ni aje?
Jeje kama
Kama mambo ni vipi?
ya, tuko fresh kabisa, namshukuru Mungu.
Yeah.
Ya, kama unavyoona jua linawaka lakini halichomi mfuko, au sio?
Yeah, sure.
Yeah.
Harakati zinasonga kinyamwezi kabisa.
Yeah, fresh kabisa.
Yeah, Rasco, Msela anafanya vizuri sana. Na umekuwa ukitoa ngoma ambazo zinafanya vizuri back to back, back to back. Natamani kufahamu siri ni nini hasa ya kuwa natoa back to back kila siku.
Siri ni kuweka juhudi, nidhamu, lakini pia kuhitaji kukuza mziki wangu ndani na nje ya nchi, lakini pia kuwapa mashabiki kila ambacho wanakihitaji kwa wakati sahihi. Hiyo ndo siri kubwa ambayo niko nayo. Yeah.
Tukiachana na swala la kutoa back to back, lakini pia Rasco anaonekana ni rapper ambaye unapushi sana ngoma zako. Yaani tunavyozungumzia swala la promotion, mzee unafanya sana promotion. Yaani ndio tuseme kwamba mfuko umejaa, ndo kama unavyosema kwamba jua linawaka lakini halichomi mfuko, au ni vile tu ambavyo ili ngoma yako iende inabidi upush?
Hii ni biashara kama biashara nyingine, kama unavyoona watu wanatangaza biashara yao, umeona bana. Kwa hiyo hii ni biashara, na biashara kama unavyojua lazima upambane, lazima uweze kufanya promotion ili biashara iweze kukua zaidi na watu waweze kuitambua zaidi. Kwa hiyo mimi ni sawa sana mtu ambaye anauza nguo Karume, sawa sana mtu ambaye anatembeza bidhaa mtaani, ni sawa sana mtu yote ambaye anafanya biashara mantilie, lazima atangaze biashara yake ili aweze kupata wateja, au sio? Kwa hiyo mimi nafikiri muziki wangu actually ni muziki ambao unahitaji zaidi kupushiwa, unahitaji zaidi promotion, unahitaji zaidi kufika mbali zaidi, na ili uweze kuwafikia watu, sio kwamba nitaachia tu nitaweka YouTube au nitawatumia watu link, no, lazima nifanye promo, nitafute watu wafanye promo ili muziki wangu uweze kuwafikia watu wengi zaidi. So ni biashara kama biashara nyingine ya.
Yeah. Kwa maana hiyo tunaweza tukasema kwamba mtu yeyote ambaye ana biashara ili ifanikiwe, ili ifike mbali, lazima usimame kwenye ile biashara door to door, yani head to head.
Lazima yani asikudanganye mtu au asikudanganye kusema kwamba huu ni mti tu. Mti wenyewe unataka umwagiliwe maji, unajua gari yenyewe inataka mafuta. Kwa kila kitu kinahitaji pushing, umeona bana? Kwa hiyo mimi nafikiri biashara yoyote inahitaji promotion. Yeah.
Sembo, kwenye swala zima la washikaji, hasa hasa marapa wenzio, hauonekani kama ni mtu ambaye una role sana na washikaji ambao ni marapa wenzio, au una ushikaji sana, yani yule una rafiki yako, yani ma friend sana wale marapa wenzio. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba jamaa unajitenga sana, ndio maana unakuwa kivyako vyako, hautaki kushare material na wenzako, kwamba ili na wenyewe wakitoa zio zinaenda kama zinavyoenda zako. Yana ukweli kiasi gani maneno kama haya?
Na mimi mbona ni washikaji zangu, wasanii ni washikaji zangu, marapa wengi ni marafiki zangu, wanangu. Kwa hiyo mimi naona labda usema unioni katika sehemu zao ambazo wao wanakuwa wanaenda au wanakutana. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye pia na vitu vingi sana ambavyo navifanya nje pia ya muziki. Kwa hiyo huenda usiponiona sijichanganyi nao kwenye matukio ambayo yanaonekana kwa watu, lakini kumbe najichanganya nao kwenye matukio ambayo hayaonekani kwa watu. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu ambayo watu wanaweza kusema labda mimi sina ushirikiano mzuri labda na wasanii wenzangu vipi, lakini rappers wengi ni marafiki zangu, tuna chat, tunaongea, tukikutana tunapiga story. Kwa hiyo niseme tu kama kazi zangu anazipata na anazisupport ni kitu cha kumshukuru Mungu na niwashukuru sana, yeah.
Natamani nikurudishe nyuma kidogo. Kitendo cha Sound City kunaniliu kucheza ngoma yako imekuongezea kitu gani kwenye career yako ya muziki na imekupa faida kiasi gani?
Imeongeza vitu vikubwa tu kwenye mziki wangu, kwa sababu always mimi nahitaji kukua kwenda mbele zaidi kuliko hapa nilipo. Kwa hiyo imeniongezea, tuseme kama imenitengenezea connection kubwa ndani na nje ya nchi.
Nigeria sasa hivi ukiongelea RASCO SEMBO, baadhi ya media nyingi zinamjua Rasco. Ukiongelea television zinamjua Rasco. Ukiongelea baadhi ya wasanii upcoming artists na masuperstar kutoka pale Nigeria wanamjua RASCO SEMBO sasa hivi. Na ni kwa sababu Sound City sio kitu kidogo, ni sehemu ambayo ni kubwa pia kama za kwetu pia zilivyo kubwa. Kwa hiyo nafikiri zaidi watu wengi ambao wako nje ya mipaka wameniona zaidi pia kupitia Sound City. Kwa hiyo na wameniamini zaidi pia kupitia Sound City, kwa sababu sio sehemu ndogo, ni sehemu ambayo nafikiri hakuna rapper yoyote ambaye atamani kuwa pale. Umeona bana eh? Na mimi naweza nikajivunia kwa hilo kwamba niko pale na wa represent rappers wenzangu kutoka Tanzania, kwa sababu niko pale kuwa Sound City pale ina maana kwamba na wa represent ya vijana wenzangu wote unaowajua Tanzania hapa katika generation yangu. Kwa sababu niko pale mimi mwenyewe ni kama vile wanangu pia wako pale. Kwa hiyo hatuna ile kusema kwamba mimi tu ndo niko pale, no. Mimi kusimama pale na kuwa nimeisimamisha Tanzania na nimeisimamisha mziki wa Tanzania wa hip hop. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia, lakini pia kuendelea kufanya kazi nzuri zaidi.
Kwa maana hiyo hapo tunaweza tukasema kwamba au tunaweza tukasubiri kuona kwamba Rasco kama Rasco anakuwa na project zake ambazo sasa sio za kibongo bongo tena kama Msela na vitu kama hizo, ambazo sasa zitakuwa zenyewe ni za nje zaidi ya either ni shows au collab kutoka nje na vitu kama hizo.
Ukiachana hivyo vitu vingine vyote, watu wategemee, yani hata washikaji zangu sasa hivi wengine pia ni wa nje. Umeelewa? Kuna baadhi ya watu wengi sana ambao nimekutana nao ambao tayari tuna mazungumzo, wengine wanakuja pia kunitembelea Tanzania soon, umeona bana eh. Lakini pia tumetengeneza tuseme mziki wetu wa hip hop kuheshimika zaidi nje. Unajua mziki wetu ukiwa kama ufiki, basi watu wengi wanakuwa wanajua labda Tanzania hamna rappers, unajua, kwa sababu kule ambao wanatupeperusha zaidi ni wakina Diamond Platnumz, wakina Harmonize, wakina Alikiba, wakina Rayvanny, umeelewa? Ndio wasanii ambao wanatupeperusha kule. Sasa wote hao wanafanya Bongo Flava, hakuna rapper, au sio? Kwa hiyo mwisho wa siku mtu atajua labda kule wanatoka Bongo Flava tu, kumbe tuna rappers kibao ambao wanafanya vizuri Tanzania. Kwa hiyo naweza kusema imekuwa sehemu moja wapo ambayo imesababisha pia kuonekana kwamba rappers kutoka Tanzania pia wanafanya vizuri na ni noma zaidi. Yeah, kwa hiyo naweza nikasema naweza nikaa ni kama chimbuko fulani hivi la kuinua zaidi pia mziki wetu wa hip hop kujulikana international. Yeah.
Yeah, sure. Umekuwa ukisema mara kadhaa kwamba wewe ndiye rapa bora kwa sasa kwenye kizazi chenu hichi cha sasa hivi, wewe ndio rapa bora kwa sasa na hakuna rapa ambaye anakusogelea wala hutaki kuongelea marapa wengine kwa sababu wewe uko pale on top. Ni kitu gani hasa ambacho kinakufanya mpaka unasema sasa kuanzia sasa hivi mimi ni rapa bora kuliko wengine?
Mimi kwa sababu kazi zangu zinazungumza zaidi. Kwa na mimi nikiwa naongea basi nakuja naongea kama vile msindikizaji, lakini mimi kazi zangu ndo aga zinaongea zaidi kwamba mimi ni bora kiasi gani. Kwa hiyo nikija tu ni kama vile nasindikiza tu kwamba okay, mimi ni bora, lakini kazi zangu tayari zishakuonyesha kwamba mimi ni bora. Kwanza kwenye audio, videos, kuvaa pia. Unajua rappers wengi pia wa Bongo wanashuti shuti tu mradi wameshoot, unajua. Nawaambiaga hata wanangu tusishuti, hii ni biashara, huu ni muziki, unajua. Tusichukulie kwamba eti hip hop basi hip hop huko sehemu fulani hivi ni hip hop. No, hii ni biashara. Kwa hiyo ndio maana ukiona mimi video zangu nyingi unakuta ni hip hop, lakini nakuchapia video kama la Bongo Flava, umeelewa bana? Likichapa video la Diamond Platnumz likichapa na video langu unaona hamna utofauti. Kwa hiyo hivyo yeah.
Tukibaki hapo hapo kwenye swala zima la kushuti hapo. Umesema kwamba kuna wengine wanashuti shuti. Kuna mtu mmoja aliniuliza juzi, hivi hii ngoma ya Msela imeshutiwa Bongo au imeshutiwa nje? Sasa nikasema nitakuwa na interview na RASCO SEMBO mwenyewe, huenda akatujibia hili swali.
Hii video imeshutiwa South Africa na Tanzania. Yeah.
Kwa hiyo tunabaki pale pale kwamba hii ni biashara, so lazima tuwekeze.
Yeah.
Okay. Jambo zuri pia kwenye kuwekeza, kwa sababu kama ulivyosema ni biashara na biashara inahitaji uwekezaji ili ikupe faida. Natamani kufahamu ni rapa gani ambaye ukimwangalia sasa hivi umeona, ambapo wewe umesema uko on top sasa pale juu, unawaangalia sasa hao waliokuwa chini yako, unasema huyu akirekebisha hapa na hapa tunaweza tukaenda sambamba, anaweza asinikute lakini tukaenda kwenye njia moja.
Young Lunya.
Mbuzi.
Young Lunya anajitahidi sana. Na ni rapper mzuri sana.
Unaona bana, yeah, ana swag, ana flows, ana style nzuri tu. Yeah, ndo namuona yani. Yeah.
Na umekuwa ukimtaja mara kadhaa Young Lunya. Je, kuna project yoyote ambayo mnatarajia kufanya au kuna stories zozote ambazo huwa mnapiga za kikazi zaidi tofauti na ushikaji?
No. Mimi sio mshikaji wake Lunya. Mimi sio rafiki yake, ila namkubali, ni msanii mwenzangu ambao tunawakilisha wote muziki wa hip hop. Kwa hiyo sina undugu naye wala urafiki nao wowote kusema kwamba labda tutapigiana simu, tutapiga story, tutabadilishana mawazo, no. Ila ni mtu ambaye namfuatilia, naona kazi zake, anajitahidi, anafanya vizuri. So shout out kwake.
Okay, ni vizuri pia. So hamna ushikaji na hauna nini, hauna story naye. Hauna mpango pia wa kufanya naye kazi siku moja?
Labda kama ngoma ikitokea ambayo nitahitaji kufanya naye tutafanya, sababu wote ni rappers ambao tuna represent hip hop na tuna represent Tanzania. Kwa hiyo ushirikiano ndio kitu ambacho kinahitajika zaidi. Kwa hiyo sio Young Lunya tu, rappers wengi kutoka Tanzania, vijana wenzangu ma rappers wapo wengi tu ambao wanafanya vizuri pia wanaendelea kufanya vizuri. Umeona bana, ila kikubwa ni kuendelea kupush zaidi muziki wetu, yeah.
Umekuwa ukifanya collab kadhaa na wasanii mbalimbali kama Mr Blue na watu wengine wengine, lakini umekuwa ukifanya sana peke yako. Umeona, mara nyingi hatuoni collab zile kama wasanii wengine, unaona collab back to back nini, akitoa EP labda album kuna collab za kutosha, lakini Rasco Sembo yeye mara nyingi sana huwa anafanya peke yake peke yake. Ni kwamba hawaoni wakifiti kwenye ngoma zako au wao ukiwashirikisha huwa kuna namna wanakukadhia? Maana yake kuna baadhi ya wasanii wamekuwa wakisema kwamba wasanii wakubwa bwana, tukiwacheki nini nini wanazingua.
Of course hiyo haipingiki, umeona bana. Nafikiri kinaweza ikawa chanzo mojawapo cha mimi kuendelea kutoa ngoma zangu mimi kama mimi, kwa sababu unajua unavyomshirikisha msanii pia unakuwa unahitaji pia hata nguvu yake, msapotiane. Kwa hiyo mimi mwenyewe na collab nyingi sana nilizofanya na wasanii wakubwa, lakini nashindwa kuziachia kwa sababu nakuwa sihitaji kuzitoa mimi mwenyewe tu, na kwa nataka tutoe tu kwa pamoja. So mawazo yanakuwa yanagongana pale, yanapishana, na baadhi ya collaboration wengine pia unawacheki muweze kufanya, sababu unaweza kaandika ngoma ukamuona kabisa hapa ana fit labda Jay Melody, lakini ukamcheki Jay Melody maybe akakupa ratiba zake zikaa kidogo ni ngumu kwako, unajua. Kwa hiyo hiyo inasababisha pia hata msanii kuendelea kutoa ngoma ukiwa wewe mwenyewe, kwa sababu mimi sio kwamba eti nimeanza kutolewa na collab au watu kunijua mimi kwa sababu ya collab au nimeanza kujulikana kwa sababu nimefanya collab, no. Mimi nimeanza kutoa madude yangu nikiwa mimi mwenyewe na anafanya vizuri. Ushaelewa? Kwa hiyo naweza kusema tu kutotoa ngoma ambayo nimeshirikiana na mtu au kushirikiana na mtu haimaanishi labda mimi siwezi kutoa ngoma ambayo iwezi kukubalika, kwa sababu always mimi nakubali muziki wangu na ngoma zangu ni kali. Kwa hiyo ikitokea collab mtu tumeaccept vizuri, tumeachia, basi tunaachia, ila nikiona watu wako busy na mimi nakuwa busy na mambo yangu.
Speaking of collab, pengine inaweza ikawa na wewe ni sababu kwa upande wako. Bando amekuwa akijitahidi sana kufanya collab na baadhi ya wasanii wa hip hop pia hasa wa Bongo Flava. Lakini wiki kadhaa nyuma au miezi kadhaa nyuma hapo kumekuwepo kama kuna sintofahamu hivi, washikaji wanamzingua na vitu kama hizo, mara wana mabifu ya hapa na pale, wanasemezana mitandaoni. Pengine na hii kwako ni sababu ya kutofanya collab na watu wengine, kwa sababu Bando kiasi kikubwa alikuwa analalamikia kwamba ametoa ngoma lakini mshikaji aliyemshirikisha asapoti, apushi kama vile ambavyo inatakiwa kupushi, lakini anahitaji malipo.
Kawaida. Yani hivyo vitu kutokea ni kawaida, kwa sababu kila mtu anafanya biashara yake, kila mtu anajua namna anavyofanya muziki wake, anavyofanya biashara yake, anavyopush. Umeona, inategemea labda mliongea vipi mwanzoni, maongezi yenu yalikuwa vipi. Kwa hiyo mimi siogopi wala sioni kama kuna haja ya kumlaumu mtu au kuanza kumlaumu kijana kwamba oh bana usupport. Inategemea mliongea vipi mwanzoni, au sio? Kwa hiyo mimi nafikiri tu yale makubaliano mliokuwa nayo mwanzoni basi muishi katika makubaliano. Kama mlifanya kisela basi mwende kisela, akikataa fresh akikubali fresh. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna haja ya kugombana, kutoleana maneno mitandaoni. Watu wafanye kazi, wasapotiane, wakuze mziki. Kama mlifanya ngoma kisela basi pushini kisela, lakini kama mlifanya kibiashara kwenye maongezi basi muishi katika maongezi na mikataba hivyo.
Umeongea vizuri sana na naamini wakisikia hii watakuwa wamepata somo pia na funzo na wameelewa jinsi gani ambavyo inatakiwa kuwa. Umekuwa ukisema kwamba wewe sasa hivi ni rapa ambaye unashindana na watu kutoka nje. Kwenye baadhi ya interview zako niliona unasema kwamba wewe sasa Bongo hapa Hakuna. Unashindana na watu kama akina Sarkodie huko, ndo watu ambao sasa hivi wewe unaenda kucompete nao. Ni kusema kwamba imetosha sasa Bongo, umeona nje ndo zaidi, kwa sababu nawashinda kwenye video, nawashinda kwenye flows, nawashinda kwenye unyamwezi, nawashinda kwenye kila kitu, au kuna nini hasa mpaka unasema kwamba sasa inabidi nishindane na watu kutoka nje?
Mimi nafikiri ukishakuwa katika level fulani hivi, nafikiri unakuwa katika level ambayo sasa kuna watu wengine pia wako katika hiyo level, lazima ushindane nao. Umeona bana? Wewe huwezi kuwa darasa la saba ukashindana na mtu ambaye yuko darasa la kwanza au la pili. Lazima ushindane na watu ambao wako darasa la saba au wako zaidi ya darasa la saba. Umeona, wako mavyuoni huko, wako maform 1, maform 2. Kwa hiyo usishindane na mtu ambaye unaona kabisa huyu mnalingana au unamzidi. Mimi always ni mtu ambaye napiga battle na watu ambao wamenizidi na ambao wao niko nao katika level moja zaidi. Kwa hiyo mimi sioni noma kabisa. Mimi nafikiri tu na muziki wangu sasa hivi ushakuwa, umeona watu wana support na media zina support, kwa hiyo na uwezo pia kusimama sehemu na nikaongelea zaidi muziki wangu kidunia sasa. So sasa nazungumzia Tanzania tu, no, naweza nikaongea kidunia sababu muziki wangu uko duniani. Na ukifika pale ambako mimi nimefika, kuna wasanii wengi wametamani kufika na hawajafika. Kwa hiyo nina uwezo kabisa na najiamini kusema hicho kitu kwa sababu ushahidi upo na kila kitu kipo na muziki wangu unalia. Sasa hivi ukifika Kenya watakwambia Rasco ni nani, ukienda Nigeria watakwambia Rasco ni nani, ukienda South Africa watakwambia Rasco ni nani. So why nisijivunie? Kuna watu wengine unajua ukifika hata pale hata mtaa wa Miami pale mtu hamjui, wanakuambia huyu ni nani, unajua. Lakini mimi sasa hivi ukifika RASCO SEMBO watakwambia ni nani, unajua, yeah. Na kama mtu anabisha basi aweke yeye, yani atoe vielelezo vyake. Atoe vielelezo vyake kwamba mimi bana muziki wangu umefika hapa, tuone, na mimi nimuonyeshe ni muziki ulipofika, tuone, kwa sababu always sisi hatushindani zaidi kwa maneno, tunashindana kwa vitendo. Yeah.
Tumalize na hili hapa Rasco. Tunaweza sasa tukasema kwamba tukatoka mbele za watu tukasema kwamba hip hop ya Bongo iko mabegani mwa RASCO SEMBO.
Haiyo haipingiki, pigia mstari. Sio hip hop tu, hata wasanii wa Bongo inabidi wanitafute, tushirikiane kwa urahisi na tushirikiane kwa umakini zaidi, tukuze mziki wa hip hop. Yani sio kwamba tu namna gani vipi, yani hip hop sasa hivi iko mikononi mwangu na soon naachia dude lingine la hip hop.
Yeah, pia nimeona pale kwenye Insta story yako kuna kitu pale umetease pale. Mida sio mirefu.
Tukutane soon.
Kwa hiyo soon.
Tukutane soon.
Mimi nashukuru kwa sehemu yako RASCO SEMBO.
Haina noma kaka.
Pamoja. E bana, hii ni Cawabe Media. Hopeful umeenjoy kinoma noma, tulikuwa tunapiga story na mwanetu hapa RASCO SEMBO. Mimi naitwa KINDA, the brand ambassador. Till next time.